Aliye mbele yetu ndo aliyetangaza historia ya ubingwa wa 29 wa klabu ya Yanga, si mwingine ni MWAKALOBO kutoka kule Mbeya. Sisi tunafahamu MWAKALOBO ina maana gani. Nataka tuambie MWAKALOBO, kwanza hongera kwa kutangaza ubingwa wa 29 wa klabu ya Yanga.
Asante sana, nashukuru.
Nataka unipe moment, goli la mwisho wakati la fungo la klabu ya Yanga ulitapika kwa kiwango gani? Nataka ututapikie kidogo hapo, wape flavor watazamaji wetu.
Moja kati ya magoli ambayo yamechukua muda mrefu sana celebration yake ni pamoja na hilo goli la ambalo lilikuwa ni la sita kwenye mchezo, lakini ilikuwa ni la nne kwa Yanga. Limechukua muda mrefu sana. Pengine ni kwa sababu ya uhitaji wa Yanga, kwa sababu wachezaji wenyewe yani wametumia muda mrefu kwenye celebration, wamefanya vitu vingi sana, mashabiki wamefanya vitu vingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa ndani ya mchezo na nimeingia ndani ya tempo ya mchezo, kiukweli lilinichukua sana pia katika kutekeleza majukumu yangu, na nafikiri lilikuwa ni goli la hisia sana kwao, kwa sababu lilikuwa linawathibitishia kabisa kulingana na muda ambao umebaki kwamba tayari wanatangaza ubingwa. Kulikuwa hakuna time ambayo wanaamini kwamba hawa watu watarudisha goli mbili tulizowaongoza ama watafanya comeback kwa kuzirudisha na kutufunga.
Hebu tutangazie kidogo hapa tusikie.
Sio rahisi sana. Sasa hivi tayari liko taabani kiukweli. Ningependa kufanya hivyo kwa faida ya mtazamaji hapo, lakini si unajua goli sita alafu kwenye mechi ambayo ilikuwa na momentum ya hali ya juu. Kwa hiyo
Experience ile goli la mwisho lile.
sio rahisi.
Au goli lolote ambalo unakumbuka chochote ulichotapika.
Yani naomba msamaha.
Si tuko vibandani.
Yani naomba msamaha nakusanya na mikono.
Usiombe msamaha. Nataka kutuambie ulivyokuwa unajiandaa kuja kutangaza mechi ambayo ilikuwa ina 50 Yanga kwenda bingwa au kuchelewa. Ulijiandaaje kwako?
Maandalizi yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali. Yanga wanahitaji alama tatu watangaze ubingwa, wakati Dodoma Jiji wanahitaji alama tatu ili waendelee kujiweka katika sehemu nzuri, wasiangukie katika lile eneo la kucheza playoff ambalo ni eneo hatari, huwa ni kamari, utabaki ama utaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa kwa pande zote mbili, ndio maana tumeshuhudia mchezo wenye ushindani wa hali ya juu, isipokuwa tu imekuja kuamuliwa na quality na ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Kiukweli Mudathiri ndio ambaye alikuja kubadili kabisa expectation na matarajio ya Dodoma Jiji kwamba pengine walifikiri ile draw ambayo yani walikuwa sha level 2-2, Yanga wametoka nyuma baada ya kuongozwa 2-1, wakaamini kwamba labda watadeserve kupata hata alama moja, lakini Mudathiri self brilliant akishirikiana na wenzake amekuja kabisa kumaliza mchezo na kuihakikishia Yanga kwamba wanatangaza ubingwa Azam Complex.
Ni mara yako ngapi unatangaza mechi ambayo inaamua ubingwa tangu uko Azam?
Kwa ligi kuu ni mara yangu ya kwanza. Mechi ya kuamua ubingwa ni mara ya kwanza kabisa.
Ina maana gani kwenye karia yako sasa hii mechi?
Kwangu mimi ina maana kubwa sana, ni changamoto ya kuendelea kujiimarisha zaidi kwa mechi zijazo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inamhusisha Yanga ambaye ni bingwa mtetezi, moja kati ya timu ambayo ina ufuasi mkubwa sana Tanzania, sambamba na timu nyingine kama Simba na kadhalika, Azam. Lakini nalichukua kama somo kwangu. Ilikuwa ni mechi kubwa sana. Angeweza kutangaza Ramadhani Ngoda, angeweza kutangaza Baraka Adson Mpenja, angeweza kutangaza Idi Salum Kidedea, angeweza kutangaza Gharibu Mzinga, lakini nikapata mimi hiyo chance. Kwa hiyo ni changamoto kwangu.
Nataka tuambie Baraka Mpenja ni mtangazaji wa aina gani kwenye maisha yako?
Ni mtangazaji bora, mahiri na mzuri. Nafikiri ni ukitaja watangazaji, na amesema mara nyingi hata yeye, na nafikiri tutakuwa tunakubaliana hapa. Baraka ametambulisha aina tofauti kabisa jinsi ambavyo tunatangaza generation hii media mbalimbali sisi ni kwa sababu Baraka alibadili namna ya utangazaji, kabadili kabisa mwendo na tunapita humo, japokuwa tunakuja kutofautiana tu kwa sababu inahusu sanaa na kila mtu ana ubunifu wake na namna yake, ndio tunakuja kutofautiana, lakini Baraka ni mtangazaji mahiri na bora na ni kioo kwa vizazi hivi.
Wakati wachezaji wanajiandaa kwa mchezo husika, kadiri mchezo unavyokuwa mkubwa, maandalizi yanakuwa makubwa binafsi kwa mtu mwenyewe. Wewe binafsi kama MWAKALOBO, unajua leo tarehe 13 saa 10 jioni na kwenda kuamua mechi ambayo ina hadhi ya kutoa bingwa au fainali. Maandalizi yake yalikuwa namna gani wewe kama mtangazaji kabla ya tukio?
Bahati nzuri ilikuwa ni mechi ya kuamua ubingwa ama kumvuta shati bingwa asitangaze ubingwa.
Maandalizi yalikuwa ni makubwa kwa sababu lazima uwe na taarifa nyingi sana ambazo zinafanana na ubingwa, kumbukumbu za ubingwa na masuala mengine mengi tu. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. Bahati nzuri taarifa ya kutangaza mechi ama ratiba huwa inatoka siku kadhaa kabla ya mechi, kwa hiyo unakuwa unafahamu kabisa. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni makubwa sana. Ni maandalizi ambayo niliyafanya hata kabla ya mchezo wa Simba jana. Yaani nimefanya siku 3 nyuma kwanza kujiandaa na mechi ya leo. Alafu baada ya hapo ikawa zimebaki siku 2 kwa Simba, nikajiandaa siku 2 kabla ya Simba. Kwa hiyo unaanzia mbali maandalizi, na nature yenyewe ya mechi ilikuwa inalazimisha lazima nijiandae sana. Yaani mechi inajieleza, huwezi ukaja hujajiandaa ukafanya tu mechi kama unafanya watu ambao wako nafasi ya 7 labda au ya 3 na ya 5 huko, ambao wao hawana chochote cha kupoteza, wanacheza tu wamalize ligi. Kwa hiyo hata preparation yake inakuwa ni tofauti kidogo.
Kwa kijana ambaye anatazama ndoto zake na yeye kuja kutangaza kama ulivyo unavyotangaza wewe na wengineo, unamwambia ni vitu gani azingatie?
Vitu vya kuzingatia, unapenda kutangaza mpira basi anza kufuatilia kwanza mpira, ujue mpira, upende mpira, kwa sababu moja kati ya vitu vitakufanya uwe bora ni wewe kwanza kuupenda mpira. Ukishaupenda utakuwa na passion ya kufanya kila kitu ambacho kinahusu mpira. Hiyo ndio silaha kubwa sana, lakini pia kujifunza kila siku, kusikia wengine wanafanya nini. Sawa, wengine wanafanya nini, mimi nifanye nini? Kwa sababu hatuhitaji kufanana. Unahitaji ujue yule anafanya nini, sasa mimi nije vipi? Kwa hiyo inawezekana. Tunafanya haya mambo ambayo tulizaliwa tuyafanyi, lakini kwa sababu tuliyapenda tukachukua muda kujifunza na kufika hapa tulipo. Sijafanikiwa, huu ushauri haumaanishi nimefanikiwa, mi bado dogo sana, na hii inafahamika hata Tanzania inafahamu, najifunza na mambo yanaenda.
Mchezaji bora mchezo kwako ni nani leo?
Kwangu nitampendelea ambaye ameamua matokeo ya leo, Mudathir Yahya Abbas. Alitokea bench na amekwenda kufanya kila kitu ambacho ndio kimeleta furaha sana kwa Yanga hapa Azam Complex. Amefunga mabao mawili yote ambayo yamekwenda kuhakikisha Yanga ubingwa, bao la 3, bao la 4.
Hongera, asante.
Nashukuru sana na kila la heri kwenu nyote.
Gari inakuacha gari.
Asante.
Niko ndani huko, mbona umeniambia nisubiri ya nini?
Eh bwana, burudani.
Njoo YouTube, njoo
Burudani zaidi.
Poa poa. Hilo hilo.